Yes, what up people? Mimi ni Philip kutoka BNP and leo tunaenda kuiangalia hii. Hii ni East Africa Commercial and Logistics Center. So kwa kifupi hii ni center ya biashara na usafirishaji ambayo ni kubwa sana Afrika Mashariki and imeshafunguliwa na imefunguliwa Agasti 1 na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. So kaa na mimi au vipi bana? Kuingia hapa ikoje? Bure au kuna kiingilio? Bila kiingilio. Ah, okay. Okay, sawa sawa. Hapa unaweza ukaja hadi ukalukaluka. Dada anatokea wapi? Kukaa ndani kwa muda ni mpaka muda gani? Ah, sawa. Yaani mtu kwa mfano mtu akiingia unampatia muda gani? Dakika 5 au dakika 2? Dakika 5. Okay. Sawa sawa. Kwa unatokea wapi? Ah, hapa. Okay. Sawa. Asante. Kwa hiyo kuingia kama kawaida naingia huku naendelea na mambo yangu au sio? Ah, haya. Asante. Haya haya. Yes, so this is East Africa Commercial and Logistic Building. Okay. So kuna ofisi tayari zimeshafunguliwa, lakini milango mingine bado haijafunguliwa. I don't know. Ah.
This is BNP from BNP Michael Roland. Kwa nafikiri baadhi ya maeneo yameshaanza kuchukuliwa. Oh. So yes, baadhi ya maeneo yameshaanza kuchukuliwa and yeah, watu wameshaanza kustore mizigo yao au vibana. Oh, aisee ni kubwa kweli, bonge moja la dude, bonge moja la dude, bonge moja la dude. Sijui mlango unakodishwa K123. Yes, ndajaribu kwenda kuulizia mwenye nije nitie sehemu mlango kwa ajili ya uhakikishaji wa masuala ya biashara. Yes, this is L223, L222, L221. Yes. Ah, se, noma, noma sana, noma sana. Najaribu kufuatilia process yake ikoje ili kuhakikisha unapata a place kama hii. L121 tayari imeshachukuliwa na Hangzhou, au inaonekana ni wa China. Hangzhou. Hangzhou. So this is coming soon. What is this? Coming soon. Yeah. So this is East Africa Commercial and Logistics Center. Yes, so hapa at least pamechukuliwa chukuliwa Jesse Collection. At least huku chini kumechukuliwa. Let me try go here. Let me try go over here. Unajua kiujanja ujanja tu is like kama watu hawajaja kuchukua, sijajua, probably labda bei kubwa, I don't know. Yes, I don't know, maybe labda bei ni kubwa, I don't know, lakini maeneo ni mengi sana yako wazi, I don't know.
Wamesema sio.
Smartness. Okay. So kwa kifupi ni kwamba maeneo ni mengi sana, frame ziko wazi, especially kule juu tulikokuwa tumetoka. Sijajua, labda probably watu wanaogopa bei ama wanaogopa nini, I don't know. So this is BNP from BonganaPeople. This is Fields. Hapo nimechapa zangu glasi na nini, sitaki kujuana na watu. So this is BNP. Ndo Jazz Trend. Nana Shows International. So ukiangalia is like kama huku pia kuna maeneo kibao ambayo watu bado hawajachukua.
But it's not a big deal. Ngoja niende chini. Let me go down there. Aroma Center. Okay, so ooh, I say. Eh bwana, this place is huge. Huge kwa sababu imeenda juu pia. Ah, so huku ni yes, huku ni chini, that's why kuna maduka makubwa sana kama ya Hisense. Tayari wameshakuja kuchukua maeneo yao. Ma place makubwa kama ya Hisense wameshachukua maeneo yao, then kuna this place kwa ajili ya decoration. Sitaki kuingia humo ndani kwa sababu nitapoteza my time. Yes. Little more. One, okay. Yes. Sitaki kuingia humo ndani kwa sababu nitapoteza my time. Yeah, my time is limited. So CRDB inaonekana huku CRDB wanaweza wakaja wakatia nani zao. Okay. Let's go. Let's go. This is BNP.
Poa, no way.
Eh?
No way.
Ah, huku nimeona kama sijui kuna over sijui di parking sijui ni nini. Naona kama hamna michongo sana.
Hapa kutakwenda juu nende.
Pana?
Ukitaka kwenda juu.
Ukitaka kwenda juu.
Ambako utapita.
Ukitaka kwenda juu naona hizi ngazi zinashuka chini. Sasa sijajua au itakuwa ni upande mwingine huo. Eti dada, ukitaka kwenda juu na hizi ngazi ni wapi unapitia?
Pale ile dada aliposimama.
Pale kuna ngazi kama hizi au ni mdogo mdogo au kule?
Uende huku au kule.
Ah, okay. Haya. Okay. Hapa suni inapopata jaajaa kidogo kama Mlimani City.
Mlimani, sema hapo bado.
Eh, hapa bado.
Watu hawajaanza kuja.
Sijajua ni kwa sababu labda bei ghali, I don't know. Sijajua shida ni nini.
Hamna, bado tu, si ndio bado tunafunguliwa.
Eh.
Watu wako sehemu zingine kwa wanapokuja hapo wanafungua matairi mengine, sio kwamba wanakuja kwanza.
Ah, okay. Na unaweza ukakuta karibia frame zote zishajaa, uongo.
Au zishajaa eh.
Huwezi kupata bure ya kwako hapa kirahisi.
Sasa hapo sema unakuja kuingia frame ngumu. Watu wanaagiza mzigo chini au baada ya miezi 4 mzigo unakuja.
Sawa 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 sawa.
Maana mzigo kama huo huwezi kusema ukachukua Kariakoo ulete hapa.
Ah, watu wame kweli kweli. Sawa sawa.
Nje ya nchi.
Sawa sawa. Da, kweli noma. Kweli balaa, kweli balaa. Hizi hapa naona zinapandisha. Hizo hapo ziko hapo. Poa poa tajiri mwanangu.
Eh, shida nani pande?
Ah, poa poa, wewe piga piga misele pia. Haya. So bado kidogo lakini it's good.
Acha mapepo. Ukisema mapepo unamdondosha mwanao na mwenyewe unaumia. Mimi sipandi.
Oh.
Eh. Sasa nikopita.
Mimi napanda. Haya. Unaenda hivi dadangu pap, alafu unaendelea. Sawa? Ehe, usishikilie pembeni. Ehe. Ukifika hapo unaweka hatua au sio? Unakuwa umetoka eh. Yes.
Maeneo yako kibao. This is Phil, this is Phil's from BNP. Yeah, so leo nawapigisha round mbili tatu kwenye hii sehemu ya East Africa Commercial Center and Logistics. Yaani usisahau neno logistic kwa sababu ni masuala ya usafirishaji. Kwa hiyo usafirishaji mkubwa sana utakuwa unafanyikia kutokea hapa. Watu wanaleta bidhaa zao from China, from Turkey, from UK, then wanazileta hapa kwa ajili ya transportation, then wanazitransport kwa kuelekea masehemu mengine, manchi mengine, ama kuelekea mikoani, Mbeya huko, Matanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa hivyo yani. Oh, kwa mfano kama hapa ukiangalia mpaka kule ni maduka mengi, yani ni maduka mengi sana I say. Yani I don't know but ni maduka mengi sana ya manchi ya wenzetu, let's say China na vitu kama hivyo, unakuta na madude kama haya ya kutosha. Kwa hiyo mabiashara yanakuwa yanafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Yes, so even us, so big up kwa serikali kwa sababu hichi kitu tayari kimeshaanza kufanyika, so tunategemea kwamba biashara itafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Yes, kwa hiyo watu washaingia. Kwa mfano hapa Turkish ndogo, Turkish ndogo. Kwa hiyo ni Turkish ndogo, yani ka Uturuki fulani kadogo hivi kako humo ndani. Kwa hiyo ukiingia humo unapata bidhaa kibao kutoka Uturuki na vitu kama hivyo. So yes. Yeah, lakini pia tukilinganisha hivi vitu pia na upande wa afya, so maeneo makubwa kama haya inakuwa kidogo yanakuwa na masuala kidogo ya hatari kuhusiana na magonjwa ya mlipuko, in case kama gonjwa ya mlipuko limetokea like corona, vitu kama hivyo, like mpox. Yes, kwa hiyo ni just yatakavyokuja kukamilika na kuwa na watu wa kutosha, inamaanisha kuna precautions tofauti tofauti natakiwa ziendelee kuchukuliwa na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Yes. So yes, this is BNP from BonganaPeople. Jesse Collection. Jesse. Mr. Quality. Mr. Quality huyu ni masuala ya nani, ya nguo. It's like Mr. Price. Kwa amechukua wale kaidia ka Mr. Price. So nategemea, nafikiri kwa sababu mimi nimewahi kufika, probably that's why watu sio wengi sana, lakini ningekuwa nimechelewa kuja watu wangekuwa wengi sana, kwa sababu watu wanapenda sana kuja jioni kutembea. Yes. Malifti kama hivyo yani, noma sana. Okay, so kuna map iko pale. Ngoja niende kwenye ramani ile kwa ajili ya kuonyesha you guys. So ngoja niingie kwenye lift. So mlifti ushafika. Mambo. Let's go ground. So ground nafikiri ndio kwenye hiyo ramani. So kama ukiwa unataka kwenda kwenye ile ramani kuiona, unaenda ground.
Ground ndo kwenye ramani. Yes. Malift kama yote. Niaje? Shwari? Poa poa baba. So this is East Africa Commercial, Tanzania Commercial Bank. Manyamwezi, yeah. Yes, so I think I'm done. So yes, so this is East Africa Commercial, this is East Africa Commercial and Logistics Center ambayo iko Tanzania, bonge moja la soko. Yeah, so kwa kifupi hii ni my video ambayo nimekuja kuelezea zaidi kuhusiana na East Africa Commercial and Logistics Center ambayo ipo hapa Tanzania, bonge moja la center ya biashara na usafirishaji ambayo ipo Dar es Salaam, iko Ubungo, au sio? So hapa zamani ilikuwaga ndio Ubungo Terminal ambapo kulikuwa kuna unakuja hapa kupanda mabasi yako kama unaelekea zako mkoani. Yes, lakini sasa hivi ndio imebadilika, iko hivi yani. Sio kama umeelewa. So yeah, this is for today. So peace. Thank you.